Karibu sana mtazamaji, karibu sana sana kwenye hii chaneli ambayo inakujenga kisaikolojia ili uweze kuishi maisha matamu zaidi. Nakuletea mada inayosema kubali hujui kila kitu ila unajua kidogo. Kubali hujui kila kitu ila unajua kidogo. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ya kukosa raha maishani mwao, ya kukosa amani maishani mwao, wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi katika hali ya uchungu na masikitiko mengi ndani ya nafsi yao. Wengine mpaka wanatamani kufa, wanaona maisha yao hayana maana, kwa sababu walifikiria kwamba wanajua jinsi ya kuishi na kufurahia maisha. Wamejikuta kwamba wameshindwa kubadilisha mambo mengi sana, haswa kubadilisha hisia zao juu ya maisha na watu wanaowazunguka. Huwezi ukaishi peke yako. Unapoishi peke yako, lazima utapata matatizo ya kiakili. Unapokuwa unajitenga na watu, utajikuta akili yako siku zote inakuwa ina wasiwasi, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Hali hii inatisha sana, na hii imethibitishwa kisayansi. Kuna watu ambao jana nilikuwa nimepanda bodaboda, mmoja ananiambia dokta, na mimi napenda sana kukaa peke yangu, napenda sana yani nikikaa kwenye watu wengi yani imezidi sana masaa 2. Nasema imezidi sana masaa 2, napenda kukaa peke yangu. Unaona, sema napenda kukaa peke yangu. Anasema nikaa na watu yani kizidi masaa 2 naona kama vile nateseka. Unaweza kuona hanywi pombe ila anavuta sigara. No, sasa hanywi pombe ila anavuta sigara. Unaweza kuona jinsi gani, unaweza kuona huyu ni mtu halisi, boda boda nilikuwa naongea naye jana. Unajua maboda boda wengine bwana, yaani ukishakuwa tu abiria anaanzisha mazungumzo mara ya siasa mara ya nini, lakini na mara chache sana nimekutana na mazungumzo ya dini kwa maboda boda. Sasa nataka kuambia hivi, ukijifanya unajua kila kitu utathibitishiwa na Mungu aliyekuumba kwamba hujui kila kitu kwa kukosa raha, unakosa amani. Huo ni uthibitisho kwamba hujui kila kitu. Haleluya! Yaani unapokuwa huna amani, mara nyingi unajikuta huna amani, huna furaha, unajikuta kwamba una mawazo mengine ya ajabu ajabu, ndio unakosa usingizi, unakosa usingizi. Yaani raha yako wewe ni kuingia TikTok, kuingia Instagram, ndio raha yako. Yaani kitu cha kwanza kukishika ni simu unapoamka asubuhi, na kitu cha mwisho kukishika ni simu unapoenda kulala. Yaani ndio rafiki yako mkubwa ni simu. Yaani bila simu unajikuta huna raha, huna amani. Tambua kwamba una ugonjwa mkubwa sana. Sasa leo nakuletea mada itakusaidia kukwamua hapo. Narudia tena hii pointi kwamba unajikuta mara nyingi huna amani, huna furaha, una masikitiko, una huzuni, unajisikia hupendwi, unajiona hufai, unajiona hautoshelezi. Unapojikuta unawaza, tambua huo ni uthibitisho kwamba unajifanya unajua sana, kumbe hujui, unajua kidogo sana. Sasa tunaishi katika maisha haya tukiongozwa na akili yetu. Akili ilivyoumbwa inapenda kutarajia mambo mazuri, inapenda kutarajia mambo mazuri, sawa? Kwa hiyo basi utajikuta kutokana na hali kama hiyo, akili yako automatically ina tabia ya kudhania dhania, unafikiria fikiria kwamba, kwa mfano, unapokuwa umechelewa kazini, unapanda kwenye basi ukiamini kwamba hili basi litakuwahisha. Unapokuwa umechelewa kazini, unaamini kwamba huyu bodaboda anayemchukua nikimbize atakwenda kwa haraka niwahi kazini. Sasa ikiwa pikipiki yake ni mbovu, alafu hawezi kwenda kwa haraka, anakwenda muda polepole, tayari unakosa raha, tayari unakosa raha. Kwa nini anaenda polepole? Kumbe mwenzio pikipiki yake ina miaka 20 iko barabarani, haifanyii service vizuri, kwa hiyo hawezi kwenda spidi, anakwenda kwa gia namba 2 ndio ya zaidi na hapo, hawezi kwenda zaidi hapo. Kwa hiyo unaumia kwa sababu ulitarajia atakuwahisha kwa mwendo wa kasi, lakini kwa sababu pikipiki yake ni mbovu, tayari unakosa raha. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo matarajio yale tulionayo yanapokwenda kinyume tulivyokuwa tumetarajia, tayari tunajiona kwamba tuko mahali pa hatari. Akili yako inakwambia uko kwenye mahali pa hatari.
Kwa sababu akili yako inaitwa survival brain. Lengo lake ni kukulinda usije ukafa. Kwa hiyo yanapotokea mabadiliko ambayo huyapendi, au hata kama unadhania kwamba huyu mtu ni mbaya, tayari akili yako inakusukuma kukimbia au kupigana au kukaa kimya. Sasa huyu kaka aliyeniambia, huyu bodaboda, nisikilize, akasema hivi, kwa mfano mke wangu akiongea na mimi kama nimekosea, akaongea kwa ukali, huwa nampiga kibao. Anasema hivi, akiongea kwa ukali, hata kama nimekosea, akiongea kwa sauti ya ukali, akionyesha hasira, nampiga kibao. Lakini akiongea kwa utaratibu, nitamsikiliza. Nikamuuliza swali, sasa kama ni mtu mwingine sio mke wako, akikukosea akakwambia ukweli, unafanyaje? Akakwambia kwa hasira, unafanyaje? Akasema huwa nakaaga kimya. Unaona, akasema hivi, mtu ambaye simfahamu akanikosoa, najua nimekosea kweli, akanikosoa kwa hasira, huwa nakaa kimya kwa sababu najua siwezi nikampiga, sitaki kuanzisha ugomvi. Nasema nakaa kimya. Sasa unapokaa kimya, maana yake ile hasira unaiweka ndani yako itakwenda kuathiri ubongo wako, akili yako. Ndio unakuta watu wanachizi. Sawa, ndio unakuta watu wanachizi. Unashangaa kwamba mtu anachizi. Ni kwamba kuna mambo mengi ameweka, mwisho akili yake imechoka. Sasa yale anapokuwa amechizi, unakuta anaongea ovyo ovyo. Maana yake anataka kuyapunguza yaliyokuwa ndani ya akili yake. Anataka kuyatoa yaliyokuwa ndani ya akili. Unakuta anaongea tu ovyo ovyo tu. Anaongea maana yake amechizi. Anaongea tu, oh, anaongea tu barabarani, yuko peke yake anaongea tu, anafanya hivi, maana yake akili yake inataka kuyatoa yale yaliyo ndani. Sasa atayatoa aliyokutana nayo TikTok, aliyokutana nayo Instagram, aliyokutana sijui kwenye movie. Watu wengine ni mabingwa sana kwenye kuangalia movie. Anaangalia movie siku nzima. Hajui kwamba anailemaza akili yake, hajui. Hajui kwamba anailemaza akili yake, hajui. Wanaita overload of information, overload. Yaani umewekea akili yako mzigo mkubwa kuliko unaohitajika kwenye akili yako. Kwa hiyo ikifyatuka, ndio maana kuna msemo wa Kiswahili, jamaa yuko fyatu. Jamaa amefyatuka. Ni sawa sawa. Yani sawa sawa na kamba, sawa. Umewekea mzigo mzito kwamba ni uzi, itakatika. Ndio msikie jamaa kafyatuka. Manake akili yake imejaa mambo mengi ya TikTok, ya Instagram, ya siasa, ya umbea wa mitaani, imejaa, anafyatuka. Kwa hiyo hata ukimwona mtu mwenye hasira hasira nyingi, huyu naye ameweza kufyatuka. Kuna mtu ana jambo dogo tukakasirika, maanake yuko kwenye point ya kufyatuka. Haleluya! Kwa hiyo ukimwona hivyo, muonee huruma. Muonee huruma. Ana overload of information kwenye system yake ya ubongo. Ana overload of information. No. Sasa napozungumzia hivi, napozungumzia kwenye hii mada kwamba kubali hujui kila kitu, ni muhimu sana ujenge tabia ya kujiuliza maswali. Hivi kweli hili naloliwaza ni la kweli? Kwa mfano, umempigia mtu simu hajapokea. Assumption yako ni kwamba ana mchepuko. No, umempigia simu hajapokea, tayari unaiona kwamba unajua ana mchepuko tu. Sasa alishakuchepusha, alishachepuka huko nyuma, ushavumania huko nyuma mara nyingine. Kwa sababu ulishafumania huko nyuma, tayari sasa hivi unaona kwamba kwa sababu hajapokea simu amekumbatiwa na mwanaume mwingine. Unaweza kuona jinsi gani? Unaona kwamba kama vile, kwa hiyo akili yako inaona kabisa kwamba unajua kwamba amekumbatiwa na mwanaume mwingine. Nasikia story ya mwaka juzi, eh? Jamaa anampigia simu mke wake mara 10 na ngapi, mke wake apokee. Kawasha gari, kamfuata, kamchukua, kamleta nyumbani, piga risasi mke wake, alafu naye mwenyewe akajipiga risasi. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Huko ndio kufyatuka. Unaweza kuona huko ndio kufyatuka. Amepiga simu mke wake, piga simu mara 10 na ngapi, apokee. Kawasha gari, kamchukua, kaenda kafika, kamkuta, kamchukua. Alikuwa amekuja Diamond hapa Mwanza. Sawa, kamchukua, kamleta Buswelu. Anamuuliza ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani? Mwanamke anakataa. Anakataa. Piga risasi. Alafu yeye mwenyewe kajipiga risasi, kafa. Kaacha nyumba nzuri na magari yake mazuri kaacha. Kwa hiyo mtu anaweza akafyatuka katika mazingira ambayo wewe ulikuwa huyajui. Sasa huyu ni muonee huruma. Naomba nisikilize hapa. Watu wengi husema mambo na kufanya mambo kwa kudhania kwamba itakuwa hivi, na isipokuwa kama vile walivyokuwa wametarajia, wanakosa amani kama nilivyozungumza.
Kwa hiyo unapokuwa unadhania kwamba unajua kwamba bwana huyu lazima atakuwa amefanya hivi, huyu lazima itakuwa hivi, unapokuwa umedhania tayari unafunga milango ya akili yako isiweze kufikiria kwamba kuna uwezekano wa kitu tofauti na kile unachodhania. Narudia tena, pale unapokuwa unadhania jambo unalijua wakati huna ushahidi wa kutosha, huna uhakika sawa kwamba hii hali iko hivi, tayari unaifunga akili yako, huwezi ukaona alternative, kitu mbadala ambacho kinaweza kuwa kinaendelea pale. Haya, nimempelekea fundi viatu vyangu anishonee. Wiki ya kwanza amefunga, haonekani. Wiki ya pili amefunga, ya pili. Sasa huyu fundi vipi? Pea mbili za viatu nimempelekea fundi, kasema huyu vipi, anafanya uzembe, nakasirika. Haya, naenda kwenye duka la M-Pesa karibu na pale ambapo nakutana naye, ananiambia dokta, samahani sana bwana, nilikuwa naumwa mkono, kweli mkono umevimba, nilikuwa naumwa mkono, nilikuwa naumwa mkono unioni, nikashonaje bila na nani na wakati mkono umevimba. Unaweza kuona. Kwa hiyo ni rahisi kukasirika, ukafikia bwana huyu fundi ukoje? Unaweza kuona jinsi gani. Kwa hiyo kudhania ni kubaya. Kwa hiyo kubali kwamba hujui, jitulize. Unapoona kwamba bwana, nimeanza kujisikia vibaya juu ya hii hali, lakini sina ukweli. Yaani jiulize, hivi kweli ni kweli kabisa na ushahidi wa hili jambo? Usianze kufikiria tu, kwa sababu unapofikiria akili yako haijui haya ni mawazo tu au ni kweli. Tayari inabadilisha hisia zako, unaweza kujisikia vibaya. Umemtumia mtu message hajakujibu, unaona huyu mtu ananidharau, huyu mtu hanipendi. Sawa, kumbe hana bando. Sawa, au kumbe hana message. Huwezi ukajua ameishiwa. Na huwezi ukajua. Wewe unaweza kwani hajajibu message yangu? Kwani hajajibu message yangu? Kwa hiyo unaweza kuona mfanyakazi mwenzio uko kazini, sawa, huyu mfanyakazi mwenzio unaona tu umemsalimia hajakuitikia, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa hanipendi. Unaona umemsalimia tu hajakuitikia, kumbe naye ana mawazo, amegombana na mke wake usiku. Wewe unawaza kwamba mtu bwana hanipendi, kumbe amegombana na mke wake usiku au na mume wake usiku. Mume wake kachepuka tena, anafanya kinyume na maumbile na machangudoa. Naona amechepuka na mawazo, mume wangu bwana anatembea kinyume na maumbile na machangudoa, ana mawazo. Mfanyakazi mwenzio unamuona kwamba kwa nini nimemsalimia hajapokea? Unaona bwana? Sawa, hili ni jambo ambalo inapasa ulifanyie kazi katika maisha yako. Lazima uanze kujiuliza haya mambo unayodhania ni kweli. Anza kujihoji wewe mwenyewe, itakusaidia sana kuondoa hisia mbaya ndani ya nafsi yako. Sawa, hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo usiruhusu hisia zikakutawala kutokana na mambo unayodhania ambayo hayana ushahidi. Hakika anza kujenga tabia ya kutafuta ushahidi wa kile kitu ambacho unakifikiria. Usianze tu kufanya maamuzi kutokana na kudhania kwamba hali hii iko hivi. Usianze kufanya maamuzi. Kwa hiyo, kwa sababu kwa miaka yote hii ya maisha yako umekuwa na tabia hiyo ya kudhania dhania mambo, kuona kama unajua kila kitu. Ili uweze kubadilisha hali kama hiyo katika akili yako itachukua muda, inahitaji mazoezi. Inahitaji mazoezi ya kuanza kujishtukia wewe mwenyewe. Kuanza kujishtukia wewe mwenyewe kwamba hapa unakosea. Kwa nini natoa hukumu wakati sina ushahidi? Kwa nini natoa hukumu wakati sina ushahidi juu ya hili jambo? Sawa? Na ndio maana kuna mahakama. Sawa? Kwa hili ni jambo la msingi sana kulizingatia. Unaweza ukadhania kwamba watu hawakupendi, kumbe wanakupenda, lakini hawajakuelewa tu. Ni wajibu wako kuwaelewesha. Kwa hiyo kuna mahali ambapo inapaswa uulize, samahani bwana, nilikuwa nadhania kwamba hili liko hivi, liko hivi unavyoliangalia wewe. Ningependa nifahamu ukweli zaidi juu ya hili jambo. Unasemaje juu ya hili jambo? Sipendi kuendelea kuwa nadhania dhania tu. Au mara nyingine kitu ambacho unapaswa kufanya ni kumuuliza swali. Kama mtu ameongea kitu ambacho kimekuumiza. Sasa ameongea kitu ambacho kimekuumiza, muulize, bwana samahani, sikusikia vizuri. Hivi ulikuwa unasemaje? Sikusikia vizuri. Hebu rudia tena ulichokuwa unakisema. Hebu rudia tena. Unapomwambia rudia tena, unampa nafasi ya yeye kufikiria upya juu ya kile kitu ambacho amekisema. I'm sorry. Will you please say that again? No, I'm sorry. Tafadhali naomba useme tena. Wewe. Kwa hiyo au kama unashindwa kumuuliza swali hivyo, unaweza kulirudia ile swali wewe. Bwana, samahani, naomba nisikilize kama nimekusikia vizuri. Kama nimekusikia vizuri. Umesema hivi, jana usiku uliniona nikiwa nimesimama na Jenifa. Na Jenifa ni mtu ambaye hupendani naye, najua hupendani naye. Umefikiria kwamba tulikuwa tunakusema wewe.
Sasa umesikia maneno huko mitaani, unafikia mimi na Jenifa ndio mimi ndio nimemwambia Jenifa. Ni kweli ndivyo uliosema hivyo? Sasa afu unaanza kumpa pointi zako zipi na zipi na zipi. Usikurupuke tu na kuongea mambo yatakuponza. Endelea kuangalia channel hii na kuletea video nyingine hivi karibuni ambayo itaweza kusaidia kujenga mahusiano yako kwa kiwango kikubwa sana. Bye bye.